Kwingineko, polisi walilazimika kutumia vitoza machozi ili kuruhusu ubomoaji katika eneo la Nyama Vila mtaani Kayole kufuatia vurugu za vijana waliokuwa wakipinga shughuli hiyo wakidai wakazi, wapangaji na wamiliki wa nyumba hizo hawakuwa wamepata agizo la mahakama au notisi ya mapema. Vurugu hizo ziliishia kukamatwa kwa mbunge wa Embakasi Central Benson Gathiru. Polisi wamesema mbunge huyo na baadhi ya wafuasi wake watashtakiwa mahakamani kwa makosa ya uchochezi na kuzuia vurugu.
Mbio, vitoza machozi na majibizano baina ya viongozi, raia na maafisa wa usalama ni baadhi tu ya matukio yaliyoshuhudiwa kwenye kuhamishwa kwa watu na ubomoaji wa nyumba kwenye ardhi yenye utata iliyoko eneo la Nyama Vila mtaani Kayole. OCPD wa Kayole Joseph Gishangi anasema jukumu la polisi lilikuwa moja tu.
We are enforcing a court order whereby the court has directed that an eviction be carried out from the occupants of the houses within this plot. The court has also directed that any structure within the plot be removed.
Awali mbunge wa Embakasi Central Benson Gathiru alijikuta pabaya jaribio lake kutaka kuzuia ubomoaji wa akitaka ithibati ya notisi na agizo la mahakama lilipoisha kukamatwa kwake. Upo utata kuhusu umiliki wa shamba hili lenye ukubwa wa ekari 20. Hata polisi wenyewe wanakiri kutomfahamu mmiliki halali licha ya kusimamia ubomoaji.
That one I cannot tell because the order is directed to the auctioneers.
Kama PC ndiye kama Moi ndiye alipatiana hii shamba na akapatia madelegates na ikakatakatwa na watu wako mpaka na allotment letter ya formalization of informal settlements, and then today mtu anakuja na karatasi ambayo mtu alikuwa ameenda kutafuta Rivaroli na akafungwa akimuuzia.
No, we were not given any notice. We were not given anything. In fact, people were going to work in the morning and they met a huge number of police telling them, "Nyinyi mnaenda wapi? Hizi nyumba zinaenda chini yote." Those are the notices we got.
Ombi la baadhi ya viongozi kutaka kaunti ya Nairobi kumtaka OCPD asitishe kwa muda ubomoaji ili kutoa fursa ya waathiriwa kuhama lilikataliwa.
New owner who's saying he owns 20 acres of this land and has displaced all the houses in this area. All I'm saying, can you stop the demolition today? Just stop it. Give it a 7 day. Joseph, stop it for 7 days.
I'm requesting them to give tenants time to remove their things is when they can continue the demolition. They cannot demolish and people are staying in their houses.
Mnamo mwaka 2015, Rais Uhuru Kenyatta, labda kwa kuhofia athari za mzozo wa ardhi hii, aliagiza asasi zote kuhakikisha kwamba mzozo umetatuliwa kwa njia mwafaka na ifaayo. Licha ya umiliki wa ardhi yenye ukubwa wa ekari 20 kukumbwa na utata, polisi wanasema mahakama imeamuru kwamba kila mjengo ulioko kwenye ardhi hii ubomolewe na kila anayeishi hapa ahamishwe. Shadrack Miti, KTN News, Kayole, Nairobi.
Na habari kutoka mahakamani zinasema kwamba mbunge wa Embakasi Central Benson Gathiru alifikishwa katika mahakama ya Makadara na kushtakiwa kwa tuhuma za kuchochea umma na kuzua vurugu wakati ubomoaji uliokuwa ukiendelea katika eneo la Nyama Vila mtaani Kayole. Mtazamaji, Gathiru na washtakiwa wenza watano walishtakiwa kwamba walizua vurugu kwa kusudi la kuwachochea wananchi wazuie ubomoaji uliokuwa umetokana na agizo la mahakama. Hata hivyo, washtakiwa wote walikana mashtaka dhidi yao na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila moja.
John, Eric, Bruno Abubakar, Benjamin Mwangi.
So the indication is that there's an exercise for taking, for that matter, favorable bond on cash. There is no officer that was injured.